2023 imefunguliwa na wanasheria wanne Alphonse Lusako, Emmanuel Kalikenya Changula, Rafael Jafet Ngonde na Frank John Nyalusi wakipinga makubaliano hayo, wakidai kuwa baadhi ya ibara zina masharti mabovu ambayo hayana maslahi kwa taifa letu. Wadaiwa katika kesi hiyo ni mwanasheria mkuu wa serikali AG, waziri wa ujenzi na uchukuzi, katibu mkuu wizara ya ujenzi na uchukuzi na katibu wa bunge la Tanzania. Sambamba na kesi hiyo ya msingi, pia wanasheria hao wamefungua maombi madogo ya zuio wakiomba mahakama hiyo itoe amri ya zuio dhidi ya wadaiwa kuwazuia kuendelea na hatua zozote za utekelezaji wa makubaliano hayo mpaka kesi ya msingi itakapoamuriwa. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa leo Alhamisi Julai 20, 2023 na jopo la majaji watatu linaloongozwa na Jaji Dastan Ndunguru akishirikiana na majaji Mustafa Ismail na Abdi Kagomba. Hata hivyo, serikali katika majibu yake ya maandishi iliyowasilisha mahakamani hapo yakiungwa na kiapo kinzani kujibu madai ya wadai hao kabla ya kusikilizwa pande zote kwa mdomo, imeibua pingamizi la awali ikiiomba mahakama hiyo itupilie mbali kesi hiyo kabla ya kusikiliza. Katika pingamizi hilo la awali, serikali imeibua hoja nne za kisheria inazolenga kuishawishi mahakama hiyo kuwa haipaswi kusikiliza kesi hiyo na badala yake itupilie mbali. Kutokana na kuwepo kwa pingamizi hilo la awali, kiutaratibu mahakama inapaswa kuanza kusikiliza kwanza pingamizi hilo na kulitolea uamuzi. Hata hivyo, Lusako, mmoja wa wadai, amelieleza taarifa hiyo zaidi kwa waandishi wa habari kuwa licha ya kuwepo kwa pingamizi hilo, wataomba kwanza maombi yao ya zuio la muda yasikilizwe kabla ya kusikiliza pingamizi, akidai kuwa tayari hatua za utekelezaji wa makubaliano hayo zimeshaanza. Makubaliano hayo yanawaruhusu kufanya amendment, yani marekebisho ya kisheria za ndani, na tayari wameshaanza kufanya hivyo. Kwa hivyo tunataka kuiomba mahakama kwanza tusikilizwe maombi yetu ya zuio, amesema Lusako. Amesema kuwa kama watasubiri kusikiliza kwanza pingamizi kama taratibu zinavyoelekeza wakati utekelezaji wa makubaliano hayo, basi kesi hiyo haitakuwa na maana. Makubaliano hayo baina ya serikali ya Tanzania yalisainiwa Oktoba 25 mwaka 2022. Kwa niaba ya serikali ya Tanzania yalisainiwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kwa mamlaka aliyopewa na Rais Samia Suluhu Hassan, yakishuhudiwa na Katibu Mkuu wa wizara hiyo. Juni 10, 2023 Bunge la Tanzania likapitisha azimio la kuridhia makubaliano hayo. Hata hivyo, makubaliano hayo yaliibua mjadala mkali unaoendelea mpaka sasa katika mitandao ya kijamii na hata huko vijiweni, huku wengine wakiyapinga na wengine wakiyaunga mkono. Katikati ya mjadala huo ndipo jopo la mwanasheria Lusako na wenzake wakaamua kufungua kesi Mahakama Kuu Kanda Mbeya chini ya hati ya dharura kupinga uhalali wa mkataba huo. Na kwa mujibu wa hati ya wadai, wanadai kuwa makubaliano hayo ni batili kwa kuwa yanakiuka sheria za nchi za ulinzi na rasilimali za maliasili za nchi, na kwamba yaliridhiwa na bunge kinyume cha utaratibu bila kuwapa nafasi ya kutosha wananchi kutoa maoni yao. Hivi sasa watu wanaofuatilia kesi hiyo wamezingira mahakama wakisubiri kuanza kusikiliza baada ya taratibu kuweza kukamilika huko Mbeya. Lakini mawakili wa pande zote nao wako katika vikao na jopo la majaji wanaoisikiliza kesi hii kwa majadiliano mafupi namna ya kuziendesha kesi hizo.